Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Eid Mubarak kwa yale maeneo yote ambayo wanasherehekea sikukuu ya Eid siku hii ya leo, lakini pia leo ni Ramadhani 29 kwa wale wanaendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni mashirika ya umma yagusa uchaguzi mkuu, pia yatakiwa kuongeza tija ufanisi serikalini. Mchechu ayaagiza kuzingatia haki kuongeza gawio. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia atoa milioni 100 kwa waathirika wa mvua Musoma, wapa zawadi ya Eid Pasaka makundi maalum. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Balozi Mwapachu kuzikwa leo Tanga, habari katika ukurasa wa tatu. Mpango wa agiza mabalozi kukuza Kiswahili biashara, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Chalamila atangaza vita dhidi ya ombaomba na habari katika ukurasa wa pili. Wasira afafanua sababu za nchi kukopa, habari katika ukurasa wa tatu. MSD yapata tuzo ya huduma bora sekta ya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi ni lazima. Msajili asisitiza kuna namna lazima uchaguzi ufanyike 2025. Arusha kijembe kampeni ya no reforms no election ya Chadema. Selasini asema NCCR itashiriki bila kuungana na wengine. Chadema yaweka msisitizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Zipo nukuu za viongozi mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tukianza na Steven Wasira, anasema nasikia hawa jamaa wanazunguka nchi nzima, wakifika hapa Kahama muwasikilize, halafu muwaulize mnatumia njia gani ya kuzuia uchaguzi, maana hata katiba inakataa, hawawezi. Nukuu ya Tundu Lissu inasema kwa nchi yetu uchaguzi ni namna pekee ya kupata viongozi. Hawa mawaziri wanaotuletea matatizo ni wabunge. Ili uwe mbunge lazima uchaguliwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Sisti Nyahoza, msajili msaidizi, yeye anasema hakuna namna yoyote, lazima uchaguzi ufanyike. Nataka kuambieni kuwa uchaguzi upo, jiandaeni. Kikubwa tunaomba uchaguzi ukawe na amani na utulivu. Joseph Selasini wa NCCR Mageuzi, yeye anasema hatutashirikiana na hatudanganyiki mwaka huu. Tulifanya makubaliano huko nyuma kwenye uchaguzi, tukaunda Ukawa, kuna chama kikawa msaliti kwa wengine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kilichokatisha uhai wa Balozi Mwapachu anavyoliliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu ya January Makamba katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema alikuwa kielelezo bora cha Mtanzania na adimu miongoni mwa watumishi wa umma.
Alielelewa vyema, msomi, msafiri, alielewa misingi ya maisha na mwenye uwezo wa kuzungumza kwa muhari. Alikuwa msomi wa umma, aliishi maisha ya kutosheka yanayostahili kusheherekewa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Kariakoo yafurika wa machinga kicheko, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Siku mbili kabla ya waumini wa dini ya Kiislamu kusherehekea sikukuu ya Eid, mitaa ya Kariakoo imefurika watu leo Machi 29 wakitafuta mahitaji mbalimbali. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika kesi ya Askofu Sepeku, mrithi atoa ushahidi kwa saa 5. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu tabia mbaya na ukatili kwa watoto, habari katika ukurasa wa 12. Makosa yanayotesa ndoa nyingi kuzivunja, habari ni katika ukurasa wa 14. Hakuna anayeingia katika ndoa akiwa na nia ya kuiharibu. Hata hivyo, ni rahisi kuharibu ndoa kuliko kujenga. Wengi hawajui kuwa ndoa inaweza kufungwa kwa gharama kubwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili imeandika trafiki mbaroni kushindwa kuzuia uchotwaji wa mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora linamshikilia askari wa usalama barabarani wilaya ya Igunga baada ya kuonekana kwenye picha ya mjongeo akiwa katikati ya habari, imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti maalum, tishio kubwa, utafiti wabainisha kuhusu mbu wa usiku, makundi yaliyo hatarini, yani kwa habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika makala asema amejitoa muhanga kutetea CCM, waziri anika siri ya kampeni msaada wa kisheria wa Mama Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika NCCR Mageuzi yaweka msimamo uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa aelezwa kukerwa ukosefu wa dawa hospitali wilaya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Kona ya afya undani kuhusu kichefuchefu wakati wa ujauzito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika taasisi za umma kibano kiwango cha rejesho la uwekezaji katika hisa, habari katika ukurasa wa 3. Sita kizimbani kesi ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Kamara arejea rasmi kuivaa Al Masry CAF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kuongezeka kwa hati safi nchini, wananchi wataja mambo manne, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika bwawa la Mwalimu Nyerere, mazao kodi, maji, treni ya kisasa, gari la wagonjwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Wasira afichua sababu za nchi kuomba mkopo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Masauni yaandika mikakati nishati safi kwa mabalozi, habari katika ukurasa wa 3. Namna ya kumsaidia mtoto kujiandaa kwa mtihani, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika jinsi kelele zinavyoua mtu bila kutajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni pamoja na RC Chalamila atangaza operesheni ya kukamata ombaomba watoto mitaani, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika DC Das wajitetea baraza la maadili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma imewafikisha mbele ya baraza la maadili mkuu wa wilaya ya Mbogwe mkoani Geita Sakina Mohamed na aliyekuwa katibu tawala wa wilaya hiyo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Kauli mbiu mpya CCM yaivutia NCCR mageuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maandalizi Eid al-Fitr yabadilisha taswira ya mji wa Zanzibar, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ina imani na sekta ya anga, habari katika ukurasa wa 2. Jeshi la polisi kuimarisha ulinzi sikukuu ya Eid, habari katika ukurasa wa 2. MSD polisi wasaini makubaliano kusafirisha dawa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Watu zaidi ya 1000 wafariki kwa tetemeko la ardhi Myanmar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu la gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba ipo hapa, walinzi 10 wailinda mastaa wawekewa mzigo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Al Masry dhidi ya Simba, kombe la shirikisho barani Afrika, Jumatano April 2 saa 1 kamili usiku. Saa 1 mwendo wa gari kutoka ilipo kambi ya Simba hadi uwanja wa mechi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Yanga yamtisha kocha Tabora, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zaka za kazi kisa Dube amfutie jina mtoto wake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyota African Sports walala kwenye gari, habari katika ukurasa wa 3. Vibegi kilichomo ndani ya vile vibegi vya wachezaji, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini FA leo Jumapili ni Bournemouth dhidi ya Man City, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni Vitality. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakati huu tukiangazia magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Gazeti hili limeandika Yanga Pamba vicheko FA, Simba hesabu kali Misri, Serengeti Girls ya wasili salama Uturuki. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arifa kutambulisha Kili Mnemba kwenye sekta sanaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Serengeti Boys kuivaa Zambia kesho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Habari picha ikimuonesha kiungo wa Yanga Duke Abuya akishangilia moja ya mabao ambayo alifungwa hapo jana kwenye mchezo dhidi ya Songea United. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.